Ni furaha kubwa kwangu binafsi, kwa niaba ya ofisi ya Katibu Mkuu, leo hii kushiriki katika hafla hii ya kipekee ya utoaji wa tuzo ya washindi wa mwaka 2022 mashindano ya uandishi wa insha ya East Africa pamoja na SADC. Tunatambua kuwa niwashukuru sana kwa kuridhia na kupata nafasi hii adhimu kujumuika pamoja nasi katika shughuli hii, kwani bila nyie hafla hii isingekuwa na maana. Kwa maana yetu wanafunzi wetu, walimu wetu ambao umeendesha mchakato huu na waratibu wa zoezi hili ambalo kwa pamoja kwa umoja wenu umeshiriki kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa. Aidha, niwapongeze kwa dhati wanafunzi wote walioshiriki kwenye zoezi la uandishi wa insha katika jumuiya yetu ya Afrika Mashariki na jumuiya yetu ya Kusini mwa Afrika, pamoja na ninyi washindi, kwani mafanikio ya tukio la leo yametokana na ushiriki wenu. Wote mtakuwa mashahidi, wanafunzi walioshiriki uandishi wa insha ni wengi, lakini ni wachache waliofanikiwa kufikia viwango vilivyotakiwa. Hivyo basi, ni rai yangu kwa wale wote walioshiriki kwamba pamoja na kwamba hakufanikiwa mwaka huu, basi wasikate tamaa. Hili zoezi ni endelevu kama mlivyosikia kwa waratibu wetu, na kila mwaka tuendelee kushiriki. Nanyi mlioshinda na mliowakilisha hapa leo, hii isiwe ndio kwamba mmefika mwisho. Naomba tuendelee kuandika, kuandika na kuandika. Hata tumemwona mwenzetu Idrisa pale, hii ni mara yake ya 4 anashiriki na bahati nzuri anashinda katika level mbalimbali. Basi tujifunze kwa wenzetu kwamba kushiriki si tu kushiriki, bali kuna mafanikio mbele yake, na tusikate tamaa pale ambapo umeanguka. Maana tunaambiwa kujikwaa sio kuanguka, ni kusimama na kuendelea mbele. Nilikuwa nanong'ona hapa na waratibu hapa kwamba naambiwa kwamba uandishi wetu wa insha kwa East Africa kuna lugha tatu, kuna Kiswahili, kuna Kiingereza na kuna Kifaransa. Lakini kwa upande wa SADC tuna lugha mbili. Kiswahili ipo?
SADC kuna Kireno, Kifaransa.
Oh, kwa naambiwa kuna tatu, kuna Kiswahili, kuna Kiingereza, Kifaransa na Kireno. Kwa sababu ya nchi zetu za SADC kule. Lakini nitoe wito kwa sababu waratibu wote tuko hapo, wizara zote, Jumuiya ya Afrika, Wizara ya Mambo ya Nje, wizara yetu, Ofisi ya Rais TAMISEMI pamoja na wenzetu Zanzibar, kwamba lugha yetu ya Kiswahili sasa hivi si ya East Africa tu, ni ya SADC na EU na worldwide sasa hivi. Kwa hiyo nitoe wito kwamba basi insha zetu sasa kwa upande wa SADC na Kiswahili iwe sehemu ya lugha ya kuandika insha zetu. Tusijibane kwa sababu lugha tayari ni ya kimataifa sasa hivi. Hii itakuwa chachu na itafanya watu wengi watashiriki. Na nadhani kwa vile sina kumbukumbu, hata nafikiri kama mtakuwa mashahidi kwamba watu wanaoshiriki kwa upande wa East Africa watakuwa ni wengi kuliko wale wanaoshiriki kwa upande wa SADC, kwa sababu ya lugha najua ni limitation. Na tukizingatia kwa mfano lugha ya Kireno kwetu inakuwa hatukifundishi na ni nchi chache sana zinazozungumza Kireno. Kwa hiyo kwa maana nyingine wale wanaweza kawa wanaoshiriki ni wachache hao, lakini wakapata fursa kubwa wakameza vijana wetu ambao tayari lugha hatuwezi kushiriki kwa namna yoyote. Kwa hiyo nashauri Kiswahili jamani, ikiwa sehemu ya upande wa SADC. Ndugu washiriki, lengo la hafla ya utoaji wa tuzo la insha ya East Africa na SADC ni kutambua, kusherehekea juhudi za wanafunzi wetu ambao wameandika insha bora zinazohusiana na masuala ya kikanda. Hafla hii inatoa fursa kwa washindi kuonyeshwa na kutambuliwa kwa michango yao katika kukuza mawazo, ubunifu na uelewa wa changamoto na fursa zinazokabili kikanda yetu. Ni wote mtakuwa mashahidi kwamba hizi insha zinapokuwa zinatolewa zinafanya watoto wetu wafikiri. Kabla ya kuandika, mtoto lazima ufikiri unachotaka kuandika, na lazima ujiulize hichi ninachotaka kukiandika kinaleta tija kwangu binafsi, kwa nchi na kwa kanda yetu. Kadhalika tunapoendeleza hii fani ya uandishi, ndio tunaendeleza kuwa wabunifu zaidi na kutafakari, tunasema kufikiri nje ya box. Kwa hiyo niwapongeze sana vijana wetu kwa jitihada hizo, na tuzidi kuwahamasisha vijana wengine wote tushiriki uandishi. Ningependa kuona karibu shule nzima walimu tunatoa ushirikiano wanafunzi kuandika. Unajua wanafunzi wetu wengine wana vipaji isipokuwa hawawezi kuonyesha moja kwa moja.
mpaka umchokoze. Na uhakika walimu wetu mkichokoza wanafunzi wetu wengi kwamba wao wanaandika, hata kama hawatafika mbali, ile kuthubutu kwao kutawafungulia maarifa mengi sana katika kufikiri ambayo itawasaidia hata katika masomo yao. Ndugu washiriki, hafla hii ni muhimu kwa sababu tuzo zinawapa wanafunzi motisha kuendelea kuandika na kushiriki mawazo yao huku wakichochea ubunifu na utafiti katika masuala ya kikanda, na itasaidia kutambua na kukuza talanta za vijana wakichangia katika maendeleo ya jamii, kiuchumi katika nchi zetu zinazochangia katika kuimarisha ushirikiano na mashikamano kati ya nchi wanachama, kwani insha zinawasilisha mawazo kuhusu changamoto za pamoja. Vile vile tuzo zinaweza kutoa fursa kwa washindi kushiriki katika washa, mikutano na matukio mengine ambapo wanaweza kuboresha ujuzi wao kwa kuandika na kutolea masuala mbalimbali. Mashindano haya kupanua wigo wa ushirikiano na ubunifu na ya kuchangia katika maendeleo ya jamii na kiuchumi kwa Tanzania katika jumuiya zetu za kikanda. Mtakuwa mashahidi wangu nyie vijana mlioko hapa leo mlioshiriki kwenye shindano hili. Hapo ulipo tayari kwenye CV yako una kitu kikubwa sana. Kwenye CV yako unapoanza kuandika CV yako, hiki kitu cha leo ni kikubwa sana, kwamba niliwahi kuwa mshindi wa insha. Kwenye CV yako hiyo inakupambanua wewe ni nani. Katika kushiriki wote ukaenda, mimi niliwahi kuwa mshindi wa insha katika nchi za Afrika Mashariki, katika nchi za SADC. Mtu anakuwa huyu ana kitu huyu. Kama nchi zote zilimtambua, hebu ngoja nimsikilize. Kwa hiyo hata wazo lako mtu akitaka kusikiliza atakusikiliza kwa makini, sio atakusikiliza kwa juu juu na huyu mtu aliwahi kuwa mshindi wa Afrika Mashariki, hebu ngoja nimsikilize. Atakupa muda na wanasema siku hizi utatoa madini yako, utamwaga madini yako na atakuelewa na utasongesha ujuzi wako mbele zaidi. Ndugu washiriki, mashindano ya uandishi wa insha SADC na East Africa nchini Tanzania yalianza rasmi kama mratibu alivyosema mwaka 2003 kwa SADC na 2004 kwa East Africa. Lengo kuu la mashindano hayo kama alivyosema mratibu ni kukuza uandishi, ubunifu, kuimarisha uelewa na masuala ya kikanda, kukuza mshikamano na ushirikiano, kuendeleza talanta za vijana na kutoa nafasi kwa washiriki kuangazia masuala muhimu katika jamii na kutoa mawazo yenye kuleta mabadiliko. Na uzuri mashindano hayo yanapofanya kwenye nchi hizi, vile vile tunatumia fursa tulizonazo katika nchi zetu. Inafanya vijana tufikiri katika nchi yetu, nikiandika kitu hiki mtu wa nchi fulani ataipokeaje, au atakapokuwa anachambua hii insha yangu, mawazo yangu haya yatapokelewaje, na haya mawazo yangu kwa mtazamo wa nchi yangu na kwa mtazamo wa kanda yetu hii ya Afrika Mashariki na kanda yetu ya SADC yataleta kuleta chachu gani? Hilo ndo maana kubwa sana ambayo tunaomba vijana mshiriki. Unapojipambanua ndani ya nchi na mawazo yako kaenda kujipambanua nje ya nchi, ni fursa kubwa sana vijana wetu. Ndugu washiriki, tangu Tanzania imeanza kushiriki kwenye mashindano ya uandishi wa insha ya East Africa na SADC, mafanikio yafuatayo yamepatikana. Kuongezeka kwa washiriki, mfano kutoka kwa mfano EAC mwaka 2019 washiriki walikuwa 132, lakini mwaka 2022 ambao leo hii tunazawadia washindi hapa 10, kati ya hao walikuwa 1116 kwa 2022. Unaweza kuangalia kwamba ongezeko la wanafunzi 984 waliongezeka toka 2019 na mpaka tunapoongea 2022. Pili, wanafunzi wengi kupata tuzo katika nafasi mbalimbali katika mashindano ya EAC pamoja na SADC. Tumeona kijana wetu Idrisa hapa alipokuwa mwakilishi, alikuwa balozi mzuri aliposhiriki katika vikundi hivyo, na nashukuru ulitembelea mbuga zetu za hifadhi, na tarajia ulifika kwetu Serengeti ambako ndo kuna maajabu ya dunia. Hongera sana Idrisa, hongera sana, hongera sana. Kwa mfano, tangu kuanza kwa mashindano ya EAC, Tanzania imeshika nafasi ya kwanza kwa miaka 6. Mafanikio mengine ni pamoja na kuendeleza uandishi miongoni mwa wanafunzi kwa kukuza ujuzi ya uandishi na kuwapa fursa ya kujieleza. Ndio nilikuwa nasema kwamba ukikaa kimya huwezi kujua una nini, mchango gani kwa jamii, lakini unapojieleza unafanya watu watafakari kwamba huyo ana kitu, hebu tuangalie kumwendeleza. Kujenga uelewa wa masuala ya kijamii na kikanda kwa vijana, ambayo imesaidia kujenga ufahamu wa masuala yanayokabili jamii na kikanda kwa ujumla. Tatu, kuimarisha ushirikiano wa kikanda na uhusiano wa kijamii na kitaaluma kati ya vijana wa Kitanzania na vijana wa nchi za kanda zetu ya East Africa pamoja na SADC. Na nne, Imetoa nafasi ya kutambua talanta kwa kuwashirikisha wengi kutoka Tanzania wameshinda tuzo katika mashindano haya, hivyo kuonesha uwezo wao na vipaji vyao kulingana na mashindano haya kadri wanavyoshiriki. Hii inawapa nguvu na motisha zaidi ya kuendelea na kazi zao za uandishi, na pia itawasaidia kujijengea jina katika anga ya uandishi wa insha na kuimarisha lugha ya Kiswahili na Kiingereza katika uandishi wa kitaaluma, ambapo imesaidia kuboresha kiwango cha uandishi wa Kiswahili na Kiingereza. Kwa sababu tunajua ili mwanafunzi uweze kujifunza lugha ni kitu muhimu. Pale mtu unapokuwa una practice lugha zote mbili ya Kiingereza na Kiswahili, inakuongezea maarifa vile vile ya kujua masomo mengine. Kwa hiyo usifikiri unapokuwa unaandika insha umepoteza muda wa kusoma masomo mengine. No, inakupanua wigo wa kufikiri zaidi ili uweze kupambanua masomo mengine kwa changamoto unavyoendelea kuandika unazoziibua. Ndugu washiriki, mafanikio haya ni makubwa sana na yenye umuhimu kwa vijana wetu. Hivyo nitoe rai kwa wanafunzi wote nchini kushiriki kikamilifu katika uandishi wa insha hizi ili kwa sehemu ya mafanikio yanayopatikana kutokana na ushiriki kwenye matukio haya ya uandishi. Ndugu washiriki, shukrani za pekee nizitoe kwa Sekretarieti ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC kwa kuandaa mashindano ya uandishi wa insha kwa wanafunzi wa shule za sekondari. Mashindano hayo yamewezesha wanafunzi kupata fursa ya kujifunza masuala muhimu yanayohusiana na jamii hizo. Mashindano haya pia ni sehemu ya mkakati mkubwa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika katika kujenga uelewa wa wanafunzi juu ya kazi na mipango ya jumuiya hizo. Ushiriki wa wanafunzi katika uandishi wa insha umepanua maarifa yao juu ya jumuiya hizi na mipango yake katika mchakato mzima wa mtangamano ndani ya jumuiya hizi. Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu, uandishi ni sanaa, na katika nyakati hizi ni muhimu kuwa na taaluma, kuwa na utaalamu huu kuliko ilivyokuwa hapo awali. Nimeshuhudia juhudi na ubunifu wenu kupitia insha zilizoandikwa. Kwa hakika kila insha ilikuwa ni ya pekee na ilionyesha juhudi nyingi na utafiti wa kina. Kwa msingi huo, nipende kutoa pongezi za dhati kwa washiriki wote na hao ambao wameshinda na leo wanapokea zawadi zao. Nitoe mfano. Serikali ya awamu ya sita kila inachoanzisha ina mipango yake ya mbeleni. Tunapoanzisha uandishi wa insha hizi ni kuandaa vijana wetu kwa ajili ya uandishi wa vitabu vyetu. Na kwa kulitambua hilo, serikali yetu ya awamu ya sita chini ya uongozi wa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa tuzo ya uandishi bunifu wa vitabu. Tuzo hii wanafunzi waandishi wanaofanikiwa, mshindi wa kwanza huwa anapata milioni 10, mshindi wa pili milioni 7, mshindi wa tatu milioni 5. Ni matarajio yetu kadri tunavyoendelea kuandika insha hizo, ndio hivyo hivyo tunavyoelekea kwenye nyanja hii ya uandishi wa vitabu vyetu kwenye tuzo bunifu. Kwa hiyo vijana mnaofanikiwa kushinda katika tuzo hii, mjue tena mbeleni kuna hiyo zawadi. Naomba muendelee kuongeza maarifa zaidi katika uandishi wa insha, na hiyo huo ndio utaelekea kwenye mashindano yetu ya uandishi wa tuzo ya uandishi wa bunifu wa vitabu vyetu. Ndugu washiriki, vile vile shukrani zangu za dhati ziwaendee jopo letu la uandishi la usahishaji wa insha za EAC na SADC kwa kazi ngumu na ya kitaalamu ambayo inawezesha upatikanaji wa ushindi bora wanaowakilisha Tanzania katika ngazi za kikanda. Naomba niwasihi kuendelea kuhamasika na kushiriki katika kazi hii ya uandishi na wa insha kwa weledi mkubwa ili kuendelea kupata washindi watakaoiletea sifa nchi yetu. Tumesema kwamba ni muhimu tukazingatia vigezo vilivyowekwa na tukachagua insha zilizo bora, na ndio maana tunasema kwamba ndio maana nadhani tunatumia weledi huo huo, na ndio maana hatuwezi kuchukua mshindi wa 12 tukampeleka, kwa sababu tunajua anakoenda kule haendi, sio kwamba ndio ameshinda kule, tena kuna ushindani mwingine. Kwa hiyo nishukuru kwamba huo weledi uendelee na tuendelee kuchuja vijana wetu, tuhakikishe kwamba tunapeleka the cream of the cream ili waweze kutuwakilisha kama nchi. Ndugu washiriki, naomba niendelee kutoa shukrani zangu za dhati kwa halmashauri zote nchini, wakuu wa shule na walimu wote waliosimamia na kuhakikisha wanafunzi wote ikiwemo wenye mahitaji maalum, naomba nirudie, ikiwemo wenye mahitaji maalum wanashiriki shindano la uandishi Na kuwasilisha insha zao kwa wakati. Tunashukuru sana kwa hilo kwamba kama tulivyosema kwenye SDG, Sustainable Development Goals, goal number 4, kwamba no one will left behind. Kwa hiyo fursa kama hizi zinapokuja, makundi yote tunashukuru yanapewa fursa sawa ili waonyeshe vipaji vyao. Ndio maana yake kwamba hili lengo namba 4 la SDG tunaliishi, si kwamba ni la kwetu tu. Kama ilivyofahamika kuwa wakuu wa shule ndio wasimamizi wakuu wa mashindano haya, naomba niwasisitize kuendelea kusimamia kikamilifu hatua zote muhimu zinazowezesha wanafunzi kushiriki katika mashindano haya. Aidha, natoa wito kwa waratibu ndani ya shule kuwasaidia wanafunzi ikiwemo wenye mahitaji maalum kufuata miongozo iliyowekwa na ya uandishi ili zipatikane insha bora zitakazoleta ushindani kikanda. Kama nilivyosisitiza kwamba tupeleke insha ambazo tunahakikisha is the best of the best, kwamba ziweze kuwa cream katika mashindano kwenye kikanda.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.